Okay, hii ni Simamia TV na Simamia.com. Jina langu naitwa Godluck Christopher na katika siku ya leo niko na mwalimu wa timu ya Simba under 17 na atajitambulisha pia kwa majina yake, anaitwa nani, lakini pia tutazungumza mengi na mambo vipi?
Poa poa.
Unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Ismaili Jafari Nasolo maarufu Teacher Suma.
Na wewe pia ni mwalimu katika kikosi hicho cha under 17. Vipi kwanza huko mambo yanaendeleaje?
Kwanza mimi siko kwa nafasi ya walimu. Walimu ni yupo mwalimu mkuu ni Kiondo. Huyu ndo mwalimu wetu na mimi nipo kama kit manager pale, sikusimama kwa nafasi ya walimu.
Kit manager.
Sana.
Tunaona watani zenu kwenye list ambayo imetoka katika klabu bora Afrika hawamo. Una neno gani kwao?
Ni kweli hawajakosea, sababu challenge yao bado iko chini. Ukiangalia hata kwenye mashindano ya Champion CAF, yani bado uwezo wao ni mdogo. Angalia performance yao ya mashindano pia wanapoingia kwenye klabu bingwa, pia shirikisho, hawana wanachokifanya, wanashiriki sio kupambana. Sawa, lazima ufike rank fulani na ndio kuingia katika kitabu cha mabobora ni bora wa Afrika.
Tunaona pia mnakimbizana sasa hivi, walikuwa wako namba 1 na nyinyi mlikuwa mbali kabisa, lakini sasa hivi mnawafukuzia. Unadhani kwamba mtachukua kwa awamu nyingine ya 5 tena vikombe?
Hiyo inawezekana. Inawezekana sababu yani kikubwa ni mipango tu kutimilia bodi ya timu, sawa, kukaa na kutengeneza kitu ambacho chenye ubora zaidi na kuangalia, tusiangalie wapi tulikotokea, tuangalie wapi tunakokwenda, makusudio ni kitu gani. Pia tusiangalie ukubwa wa timu, hii tuangalie mipango ya maendeleo ya timu.
Lakini tunaona Simba mnapinga kabisa nembo ya GSM kuwekwa kwenye jezi zenu, hili likoje?
Hilo liko nje ya uwezo wangu, ila wao wenye weledi mkubwa zaidi na kutambua walichokiona ndicho kinachosababisha kuweza kufikia hatua hiyo na kuweza kupinga.
Okay, huku mtaani tunaona mashabiki wanasema labda pengine ni mbinu mojawapo ya GSM kuhakikisha kwamba Yanga wanachukua vikombe awamu hii.
Sio kweli, sio kweli. Iya ni mipango tosha tegemezi, na ndio kasema kwamba wale waliotambua ndani yake na kusababisha kuweza kupinga hilo zoezi, basi ndio wanaotambua zaidi. Sababu nikisema kwamba ni hilo ndio, inawezekana tofauti na hivyo ilivyo, itakuwa sio kweli stand yake. Sawa, ila ni pale nilipofikia mimi au napopaelewa mimi nizungumzie hapo. Sababu unaweza kaongea jambo hilo afu ikawa tofauti na vile na kile ambacho amekusudia wao na kuweza kugoma kuweza kutengeneza hiyo nembo ndani ya klabu. Sisi tunaongea tu mitaani bwana, kwa jambo hili kuna hili kuna hivi, lakini wao ndo wanatambua zaidi.
Mtazamaji, naamini umeweza kusikia maneno mazuri kabisa. So, endelea kufuatilia vipindi vyetu kupitia hapa Simamia TV na Simamia.com, lakini pia unaweza kusubscribe kwa ajili ya kupata notifications za vipindi mbalimbali, kwa sababu tumejipanga kuhakikisha tunakuletea mambo mazuri kabisa. Jina langu ni Goodluck Christopher na achia ngazi kutokea hapa Buguruni, katika manispaa ya Ilala, jiji la Dar es Salaam.